لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Al-Aliyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Walaqad arsalna rusulan min qablika, tuanzie hiyo japokuwa jana tuliisoma, lakini tuanzie hiyo hiyo aya ya 78, aya ya 78 ndio. Walaqad arsalna rusulan min qablika, hakika tuliwatumiliza mitume kabla yako. Minhum, baadhi yao, man ni wale ambao kasasna alaika, tumekuhadithia habari zao na watu wao. Wa minhum, na baadhi yao, man ni wale ambao lam naqsus alaik, hatuja kuhadithia habari zao wala za watu wao.
Sawa sawa. Tukasema aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hayo yanaomfika kutoka kwa watu wake, ikiwa kutukanwa, kutengwa, kupigwa, hata kufukuzwa. Lakini yote kwa yote, ile habari ya kuto kubalika. Unajua kila mtu anapenda akubaliwe, kila mtu anapenda akubalike. Huo ndio ubinadamu. Binadamu yoyote kwa lile alilokuwa nalo anapenda watu wamsikilize, wamkubali. Sasa kwa vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni binadamu, alipenda mara moja afanyaje? Akubaliwe. Lakini hali haikuwa hivyo. Hawa wanamtaka, wengi hawamtaki. Tumeelewa naye? Wengine wanamkubali, wengine hawamkubali. Sasa kwa vile yeye anajua ukweli na thamani ya yale aliyokuwa nayo, alipenda watu wote wafanyaje? Wamkubali maskini. Kama kile kisa tulichokitoa jana, siku ile iliyopitishwa jeneza la Myahudi, akawaambia sahaba zake wasimame. Maswahaba wakamwambia innaha janazatu yahudiyi, Mtume tusisimame, hili ni jeneza la mtu Yahudi. Akasema alaisa biadamii, kwani sio binadamu huyu Myahudi? Naye ni binadamu, kesha kufa na anakwenda kuzikwa, ni haki ya ubinadamu kumsimamia. Sasa kama binadamu tufanyeje? Basi hata sisi tukiona jeneza la mengi limepitishwa la mtu sio Muislamu, watu wanakwenda kuzika, simama. Ametufundisha nani hayo? Tena ikasema wazi, idha raaitumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tudha'u, mtakapoliona jeneza. Jeneza hapa nakusudiwa sio lile jumba lile, kile kitanda kile, lile Waswahili wachache ndio tunaliita jeneza. Lile jina lake tusi kwa Kiswahili linaitwa tusi, kile kitanda tunachobebea maiti zetu Kiswahili kinaitwa tusi. Kachukue hata katika kamusi utaona. Jeneza ni yule maiti ndio anaitwa nani? Janaza. Janaza, mtu alokufa ndo anaitwa janaza. Kiswahili tunasema jeneza. Ama sisi bahati mbaya tukiliona lile ndo tunaliita jeneza, kile kitanda kile. Sawa? Kuna wengine wanaita alatu hadbaa, alatu hadbaa Kiarabu, alatu hadbaa, kile kitanda cha kuchukulia mtu alokufa kinaitwa alatu hadbaa. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu, kila aliozaliwa hata kama ataishi miaka 1000 iko siku atabebwa katika kitanda kile. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu. Allahu akbar. Sasa tukiona jeneza tulisimamie, maanake tukimwona mtu huyo kapitishwa kwenye gari anakwenda kuzikwa, au wamembeba mabegani wanakwenda kumzika, basi wewe ukiona yule mtu simama. Sunna hii ametuachia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwamba kaliona jeneza lile akamba simameni. Darweshi mmoja wa kiswahaba akasema innaha janazatu yahudi, Mtume, ile ni maiti ya Myahudi, tusisimame.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaisa biadamiyin, kwani sio mwanadamu yule? Pia naye ni mtoto wa Adamu, tumsimamie kwa heshima ya ubinadamu. Nasikika vizuri eh? Tumsimamieni. Baada ya kumsimamia na likapitishwa, wanakwenda kuzika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia sana, alilia mpaka machozi yake yalitotesha chini ya ardhi alokanyaga. Alilia kwa masikitiko na huzuni kubwa. Wakamwambia, unalia nini bwana? Akasema, nafsun qad aflatat minni, kinachoniliza nafsun qad aflatat minni, ni nafsi ile imeniponyoka inakwenda motoni, ndicho kinachoniliza mimi. Hamu yangu na raghba na jazba yangu, kila nafsi iingie peponi. Sasa nafsi ile imeniponyoka, maskini, nilikuwepo wapi? Hapa hapa Madina nipo na nafsi ile ipo mpaka imekufa na inakwenda motoni. Nafsun qad aflatat minni. Hii ndio inatakiwa iwe daabu na tabia na huruma ya kila muumini, asikubali kumwona mtu anakwenda wapi? Motoni. Ndio Uislamu. Usiridhike wengine wanakwenda motoni, wengine wanakwenda peponi. Basi akiwa wa karibu na akiwa wa mbali, maadamu ni nafsi, usiache ika ingia motoni. Sasa kwa tabia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alipenda watu wote tuwe naye peponi, ikawa hajisikii vizuri kupingwa. Hakuwa anapenda afuatwe kwa kupenda ukubwa kama sisi na umaarufu. Sisi kila mmoja anapenda awe na kundi kubwa, awe so famous, awe na watu wengi wanamsikiliza yeye basi tu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda awe na watu wengi peponi, ndo akatuamrisha hata kuoa wanawake wenye kuzaa. Akasema, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yaumal qiyamati. Nasema oweni wanawake wenye mapenzi, wanawake wenye kuzaa sana. Kwa nini tupende tuwe wanawake wenye uzazi? Akasema kwa sababu mimi napenda kuwa na watu wengi peponi. Mswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maana Muislamu unaambiwa uwe wake wangapi? Wanne, ili umjazie Mtume watu peponi. Tizama hata aya inavyosema kwenye Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mbele au ma malakat, alafu dhalika adna an la ta'ulu. Allah, Mungu Bwana, dhalika adna an la ta'ulu, asema oweni wanne wanne, wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne wanne. Wangapi hao? Wanne. Wengine wamefikisha 18. Wawili wawili, wanne hao, watatu watatu, sita, na wale 10, wanne wanne, wanane, na wale 18. Kuna madhehebu wanasema unaweza kuoa mpaka wake 18, kwa sababu mathna, tafsiri ya mathna sio wawili, ni wawili wawili, ndio Kiarabu sawa eh? Ukaambia taalu mathna, yani njooni wawili wawili. Kiarabu kitamu. Kwa hiyo wengine wamefikisha watu 18 kwa kujua lugha. Shauri yenu nyie, kataeni kusoma tu eh? Ndo uje darasani tena. Mimi nachombeza chombeza hivi uone elimu namna ilivyo.
Wallahi Kiarabu neno mathna sio wawili. Mathna ni wawili wawili, thulatha watatu watatu. Umeelewa eh? Mwalimu anauliza sasa hawa wanne wanatoka wapi? Wanatoka hapa. Manake wewe ni wawili wawili, kila mmoja awe na wawili. Umeelewa? Jamani, chukueni wawili wawili, manake kila mmoja achukue wa thulatha, kila mmoja achukue wa rubaa, kila mmoja achukue sio unajumlisha ule ujanja kujumlisha madhahibu dhahiria yale. Mswalieni Mtume Muhammad. Lakini wewe kama hujayasoma haya ndo unakwama eh? Kwa hiyo wake wanne jamani, wake wangapi? Wake kila mmoja achukue wawili, mwingine wawili, ndo wawili, huyo wawili, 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 sio wawili wawili wewe peke yako, sawa? Au ma malakat aimanukum, huko tena sifasiri, sawa eh? Lakini mwisho akasema dhalika, hiyo kuoa wawili wawili au watatu watatu au wanne wanne, dhalika kufanya hivyo, adina an la taulu, ndio uchache wa kutozaa sana, ndio uchache. Yaani ukitaka watoto wachache uwe na wake wanne na kila mmoja umzalishe, sio ile ya wazungu wawili tu. Mungu anasema dhalika adina alla, huo ndio uchache wa kutokuwa na familia kubwa. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotufundisha haya, aliyetufundisha haya kwamba anapenda wingi, tena wingi wapi? Peponi, wingi wa imani, wingi wa ndio maana hata katika kukithirisha kwenyewe kasema usitake watu wengi, watoto wengi ila baada ya kuoa. Sio watoto wengi tu umejikusanyia, tazawwajul waluda, oweni au watoto wawe wako, lakini kwa wa ndani ya ndoa. Alichoangalia hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni quality, sio quantity. Umeelewa vizuri? Sio idadi tu, kaangalia ubora. Wengi lakini wana ubora. Ubora wao ni wale watoto waliozaliwa na baba na mama waliooana msikitini kwa ndoa sawa sawa, sio bomani. Sio bora watoto, watoto bora sawa sawa. Sasa huyu ilikuwa akipingwa, anaona idadi yake inafanyaje, inapingua huko peponi. Ndio Mwenyezi Mungu anamletea taslia hizi. Tutasoma katika sehemu nyingi tu. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim. Anasema mara nyingine tunakuona unakaribia kujiua wewe kwa kuwafuatilia hawa, in lam yu'minu, kwa sababu ya kutoamini Qur'ani, unakaribia kujiua Mtume. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Basi hata wewe dai, mtu wa tablighi, unaofundisha watu dini, inauma. Mi binafsi nataka nione Magomeni yote naiswalisha mimi binafsi yangu, nikisema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Magomeni yote nasema amin. Safari ya peponi, mkono kwa mkono mpaka darasa hii. Nilikuwa nataka Dar es Salaam yote tuko hapa, lakini wako wapi sasa hivi? Wengine tuliswali nao hapa tele, wameondoka, wameniuma wale. Huyu naye mbona hataki kunisikiliza, huyu naye wallahi nakwambia, nikikuona unainuka naumia kweli. Nafsun kada, unakwenda wapi? Maumivu nayapata, naumia. Na hususan nilivyojitolea maisha yangu kufanya jambo hili, basi nataka wakati wote tuwe mimi na wewe tunasoma balagha, nahau, mantiki, bayani, badii, sera, sarfa, fiqhi, usul, tafsiri, mantiki. Nakaa na wewe tunasoma tauhidi, tajwidi, Usulul fiqhi, usulu tafsiri, lakini wewe hutaki. Nataka tusome na wewe mirathi, mirathi zote, ile mirathi ya kawaida, mirathi dhawil arhami, zote ninazo mimi, na elimu 124 za dini ya Kiislamu. Wewe unaniona tunaingia natoka, naingia natoka, na elimu fani tofauti, fani zilizopitishwa 124. Wanangu hao wanakaa nao kila siku miaka chungu mzima, lakini naona ninakufa hawajapata chochote, japokuwa niko nao kila siku. Sasa napenda at least tukaeni tunaongea ongea, nikiwakosa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Mwenyezi Mungu atatujalia tukao wote peponi. Sasa ndio hapa Mwenyezi Mungu anamwambia walaqad arsalna rusulan min qablika Muhammad, sio wewe wa kwanza kukutuma, sio wewe wa kwanza, tuliwatuma mitume kabla yako. Minhum, miongoni mwa hao mitume, man, wale ambao kasasna alaika, tumekuhadithia habari zao na za watu wao, tumekuhadithia wao pamoja na watu wao. Na wametajwa mitume 24 ndani ya Qur'an, pamoja naye mwenyewe mtume inakuwa mitume mingapi? 25. Lakini mitume yote kabisa ni 124,000. Katika 124,000 waliokuwa rasulu ni 315, waliobaki ni anbiya. Sasa hawa anamwambia mitume hiyo, kama ulivyoona habari zao, wengine walipigwa wakauliwa, wengine walikataliwa kabisa wakafukuzwa. Sawa sawa, eh? Sasa na wewe ndio hali, ndio hali, wala usione wasiwasi. Mimi napenda mara nyingi ikifika hapa kumtaja Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam ameifanya kazi hii ya dawa miaka 950, miaka 900 amewapata watu 80 tu ndani ya miaka 950 waliokubali kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna nuha rasulallah, ni watu 80 tu. Sasa wewe Muhammad, mbona umepata watu wengi? Umefanya kazi miaka 25 tu, lakini umewapata mpaka watu wa Kisiju, Lushoto, Mazinde, Mazimbu, Pemba, Somalia. Maalim, karibu bwana, njoo ukae huku mbele. Anzilu nasa manazilahum. Nyie maulamau mnavaa suruali tu, lakini nyie mnazo elimu. Sasa hapo naiweka elimu. Karibu Mwalimu Saleh. Tumeelewa na? Kwa hiyo wewe usipate tabu, sio sinyongee. Na wallahi kuna watu mimi nawajua hasa nimesoma nao kwa kuona watu ni wazito kuwasikiliza na kuwakubali, wameachana kabisa na kazi ya nini, ya kusomesha na dawa. Wengine wanachezesha mipira, marefali kabisa, wanavaa vichupi na filimbi, alafu wanatukanwa na majukwaa yote. Najua ukitaka matusi mengi nenda mpirani. Mimi namjua huyu shekhe, huyu ustadhi, wengi wengi. Mmoja nimetembea Kariakoo juzi, nimesoma naye mimi Misri, na amemaliza sheria yule bwana. Nimemkuta anauza nazi. Tena mama akamsimamia, nivunjie hiyo, nivunjie hiyo. Naambia wewe mama, ungemjua huyo mtu kama alimul ulama. Ana tena anamuita nazi. Shekhe anaitwa nani? Nazi, nazi. Allahu akbar. Nazi, nazi. Da. Mimi naogopa. Nitabaki hivi hivi. Nitabaki hivi hivi. Mkinisikiliza sawa, mkinikataa. Uzuri Mtume Muhammad ametupa kipimo, anasema la an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Sawa eh? Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kwa sababu ya juhudi yako, mtu mmoja tu kwa sababu ya juhudi yako ni bora kwako kuliko dunia.
Sasa mimi hata mkiondoka wote akibaki huyo huyo mmoja nitashambulia huyo huyo, wala sipate tabu, tutaelewana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe wengi katika mambo yetu. Mwenyezi Mungu anaambia usipate tabu Muhammad, walaqad arsalna rusulan min qablika, tuliwapeleka mitume kabla yako. Faminhum man qasasna alaik, kuna baadhi yao min ya tabiidhi Sheikh Rashid, Faminhum man qasasna alaik, baadhi yao wapo wale ambao tumekuhadithia habari zao pamoja na watu wao. Wa minhum man lam naqsus alaik, na baadhi yao kuna wale ambao hatuja kuhadithia. Sasa wewe tizama, katika mitume 124,000 wametajwa mitume 24 tu, wangapi hawajatajwa? Ni watu wengi sana. Sawa sawa, eh? Sasa usiwe na wasiwasi. Wama kana lirasulin, hicho kipengele kingine, Na haikuwa kwa mtume yoyote an yatiya biaya, kuleta muujiza. Aya kwa maana ya nini? Muujiza. Na jana tulieleza muujiza ni amrun khariqun lilada, sawa, tadhharu ala yadi nabiyin minal anbiya, sawa, eh? Muujiza ni jambo ambalo kwamba liko tofauti na desturi na kawaida linalodhihiri kwa mtume. Mtume yoyote huwa ana kawaida ya kudhihirisha nini? Muujiza, kwa maana ya kutia nguvu.